Mimi naitwa Hamza Mohamed Chiguma, afisa mifugo na uvuvi, halmashauri ya wilaya Chalinze. Hapa naweza kuelezea miradi iliyoweza kutekelezwa na idara ya mifugo na uvuvi kwa wafugaji walio katika halmashauri. Idara imeweza kutekeleza miradi mbalimbali kwa kutumia mapato yake ya ndani. Kwanza, imeweza kuchimba mabwawa ya kunyweshea mifugo ambayo yaligharimu milioni 72, ambayo ilikuwa ni mabwawa marambo matano. Ujenzi ya machinjio ambayo ilikuwa ni machinjio ya Ubena na Rubu Darajani ambayo ziligharimu milioni 28. Ujenzi wa machinjio ya Msata na Kiwangwa ambao unagharimu milioni 14. Ukarabati wa josho la Kisambi milioni 7. Ujenzi wa rambo la kunyweshea maji Miono milioni 7. Ununuzi wa pikipiki za maafisa ugani milioni 33. Ujenzi wa machinjio ya Bwiringu milioni 60. Ukarabati wa josho la Kisambi Magurumatari milioni 7. Hizo zote imetoka katika vyanzo vya mapato ya ndani ambayo halmashauri imeweza kutekeleza miradi hiyo kwa wafugaji wake. Vile vile idara imeweza kufanya shughuli mbalimbali za katika kitengo cha mifugo. Kwa upande wa miundombinu mifugo kuna jumla ya marombo 18, majosho 27. Pia kuna jumla ya vijiji 27 kati ya 75 ambavyo vina mpango wa matumizi bora ya ardhi. Vile vile shughuli zinazofanyika katika sekta ya mifugo ni pamoja na kutoa huduma mbalimbali za mifugo ikiwemo kutoa chanjo na tiba kwa mifugo, kukagua nyama, kusimamia minada iliyopo wilayani. Kuna jumla ya minada iliyosajiliwa 5, mmoja hujasajiliwa na magulio 4 ya mifugo. Pia kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wafugaji. Aidha, idadi ya mifugo kila halmashauri ipo kama inavyoonyeshwa kwenye majedwali. Tuna ng'ombe wa kisasa ambao ni 347, ng'ombe wa asili ambao ni 240, 240,404, mbuzi wa kisasa 40,839, mbuzi wa asili 95,043, kondoo 58,816, punda 2,602, nguruwe 8,924, kuku 227,533. Hiyo ni idadi ya mifugo idara kwenye chanzo cha mifugo cha mwaka 2016. Kitengo cha uvuvi. Katika halmashauri ya Chalinze, sekta ya uvuvi ina jumla ya wavuvi 334 na ina jumla ya vyombo vya uvuvi vilivyopo ni 41. Aidha, maeneo yanayotegemewa kwa shughuli za uvuvi ni pwani ya Saadani na mto Ruvu. Kwa upande wa ufugaji wa viumbe vya majini kuna jumla ya mabwawa 50 ya kufugia samaki. Hivyo kuna chama cha ushirika kimoja, vikundi vya wafugaji 4, taasisi ya serikali moja, taasisi za kiserikali 2 na wafugaji mmoja mmoja, jumla yao ni 12. Pia shughuli zinazofanyika katika sekta ya uvuvi ni pamoja na kutoa huduma mbalimbali za ugani ikiwemo kutoa mafunzo ya ufugaji bora wa samaki, kukagua usafi na ubora wa samaki kwenye mabucha na kudhibiti uvuvi haramu. Aidha, idadi ya mabwawa katika halmashauri ipo kama inavyoonyeshwa kwenye majedwali ambayo majedwali yamejionyesha kwenye kitabu hapa. Idara ina jumla ya watumishi 30, kati ya hao 4 wapo makao makuu, mmoja yupo katika mamlaka ya mji mdogo Chalinze kwenye kata vijiji wapo 25 kati kata 15 vijiji 75. Vile vile katika taarifa hiyo kuna shughuli za uogeshaji zilizofanyika katika kipindi hiki cha mwaka 2019. Halmashauri ya Chalinze ilizindua zoezi la uogeshaji wa mifugo wilayani mnamo tarehe 8 mwezi wa pili 2019 katika josho la idara ya maji iliyopo kijiji cha Chamakweza. Kupitia mgao wa dawa za ruzuku za kuogeshea mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tumefanikiwa kufufua majosho 4 ambayo ni josho la Rulenge, Chamakweza, Miro na Vigwaza, na pia kufanikiwa kupata kiasi cha lita 37.5 za dawa aina ya Paranex ambazo mpaka sasa zimegawanywa kwenye majosho yote manne, ambapo kila josho limepata mgao wa lita 6.5, na jumla ya mifugo ng'ombe 27,735, mbuzi na kondoo 1685 imeshaogeshwa na kwa kutumia dawa aina ya Paranex. Tunakuja kwa upande wa changamoto. Kuna changamoto mbalimbali zinazokabili sekta ya mifugo na uvuvi ikiwemo uhaba wa watumishi katika idara ya mifugo na uvuvi.
Kwa sasa mpaka sasa hivi mimi na watumishi 30 tu ambao nao katika idara, ambao kwa vijiji na vijiji 75 na kata na vijiji 75 na kata 15. Ukiangalia ni uhaba mkubwa, na ndio maana nataka serikali iweze kuiangalia sekta hii ya katika halmashauri yangu kuwaongezea watumishi ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi na kutimiza malengo yetu. Baadhi ya majosho maeneo yake yamebadilishiwa matumizi ya ardhi, hivyo kupelekea kutotumika tena kwa wafugaji, mfano josho la Makurumatali. Kuna changamoto nyingine ni baadhi ya wafugaji kugomea kuogesha mifugo yao, hivyo kusababisha tatizo la kutodhibiti magonjwa kisawasawa katika maeneo husika. Vile vile kulikuwa na tatizo la wafugaji kutomilikisha maeneo ya kufugia. Hali hii inasababisha wafugaji wengi kushindwa kupata mikopo kupitia Benki ya Kilimo kwa ajili ya kuboresha maeneo na malisho mifugo na ujenzi wa miundombinu, mifugo, majosho na marambo na kadhalika. Vile vile kuna uvamizi wa ardhi ya vijiji unaofanywa na wananchi kutoka maeneo mbalimbali. Ukosefu wa maji maeneo mengi, katika maeneo mengi ya majosho. Unakuta kuna ukosefu mwingi wa maji ambao unasaidia katika maji kwenye maeneo ya majosho. Kuna wafugaji wengi wanachukua maji kutoka vyanzo mbali na eneo la josho lilipo. Kwa hiyo tatizo hili tungesaidia wafugaji waweze kupata maji karibu na maeneo ya majosho kwa ajili ya kuweka maji katika majosho yao. Jipanga kwa ajili ya kuchimba marambo ya maji ambayo katika mpango wetu kuchimba marambo ya maji ambayo yataweza kusaidia wafugaji kupata maji kirahisi kwa ajili ya shughuli zao. Wafugaji wadogo wadogo tumekuwa tukiwaandalia mafunzo ya kuweza kufuga ili waweze kufuga ufugaji ulio bora na wenye tija. Tumefanya mafunzo mbalimbali kwa wafugaji wa kuku ambao tumeweza kuwapa mafunzo ili waweze kufuga kwa tija na kuweza kupata mazao mengi kutokana na mifugo yao iliyopo kama kuku. Mafunzo haya tumekuwa tukishirikiana na wadau wa sekta binafsi ambao wamekuja katika halmashauri yetu na kuweza kusaidia nao. Kwa mfano kampuni ya Ultravet, Madunga Agrovet wamekuwa ni wadau wa sekta binafsi ambao tumeshirikiana katika halmashauri katika kuwafunza hao wafugaji.